Uhusiano mkuu kutoka Shirika la Viwango Tanzania, Roida Ndusamile, amesema kuwa zoezi la ukaguzi wa biashara katika mkoa wa Iringa limelenga kukagua biashara za vyakula na vipodozi ili kuangalia bidhaa ambazo ziko sokoni kama zinakidhi viwango vya ubora vinavyohitajika.
La Viwango Tanzania kanda ya Nyanda za Juu Kusini, tuko mkoani Iringa kufanya ukaguzi wa bidhaa mbalimbali, kuangalia majengo ambayo yamesajiliwa ambayo hasa yanauza bidhaa za chakula na vipodozi, na pia kununua sampuli ambazo tutaenda kupima viwandani ambazo ziko sokoni. Lengo la ukaguzi huu au ununuzi huu wa bidhaa ni kuhakikisha kwamba tunajiridhisha kwamba bidhaa hizi zilizo sokoni zina ubora unaotakiwa. Mbali na kwenda viwandani kukagua, pia huwa tunakwenda madukani, tunanunua sampuli kama wateja wengine na kwenda kuzipima katika maabara yetu, na matokeo yanapotoka ya bidhaa hizo husika huwa tunawapelekea wazalishaji ili wajue kwamba bidhaa zao kweli zinaendelea kukidhi viwango, na kama kuna tatizo basi tunawasiliana na wazalishaji ili waweze kuboresha bidhaa hizo. Kwa hiyo zoezi hili ni endelevu, linafanyika kila mkoa hapa nchini.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyabiashara katika manispaa ya Iringa wamelipongeza Shirika la Viwango Tanzania kwa kuwa na utaratibu wa kukagua bidhaa ambazo ziko sokoni.
Kutoka TBS wamepita ofisini kwetu na kuangalia oili zetu na oili ambazo tunaleta kutoka makampuni ambazo ziko nje ya Iringa, na tumefurahishwa sana kuona kwamba ukaguzi huu ambayo wanaupitia kwa kila maduka. Tumefurahi sana kuona kwamba kuna kitu ambacho kinatulinda kwenye bidhaa kwa sisi wauzaji, kwamba mzunguko huu ambao unazungukwa unaonesha hata kama wale masupply ambayo wanatuuzia sisi kwamba Iringa ina watu ambayo wanatulinda sisi na kulinda bidhaa zetu, kwa sababu wengi wauzaji wa maduka hawajui ubora wa ile kitu anaouza. Anaamini kwamba kiwanda kikiwa kimeshafunguliwa au supplier mkuu ambaye yuko Tanzania anauleta kutoka nje ya nchi atakuwa ameshathibitishwa huko na akawa amepitisha oili safi. Lakini sisi tumefurahishwa mno na tumeona TBS ilivyokuja hapa imenunua oili kutoka kwetu, na hizi oili wamenunua wanaenda kuzihakiki. Na pia kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu siku hii ya leo tumefurahishwa na ujio wenu.